Kwa majina naitwa Geoffrey Mungania. Mi kazi yangu ni artist na deal na molding na casting. Natengeneza vitu kadhaa, natengeneza gifts, trophies, arts ya kanisa, statues za kanisa. Hizo zote ndizo kazi yangu, ndio kazi ile natengeneza. Hii kazi si ati ni kusomea, nilisomea, ni passion, nilikuwa naipenda, ni kitu niliona ama nikakutana nayo nikiwa kijana kijana hivi, nikiwa wakati nilikuja Nairobi, nikawa naipenda. Although kutoka utoto nilikuwa na passion ya art, kuchora, kutengeneza vitu. Sasa sikuwa nimesomea kutoka hapo, sikuisomea. Kukuja Nairobi nilikuja 1997 nikiwa student, nikakaa pale na marafiki. Wale watu wakakuwa nao wanafanya hiyo art. Wakati siko kazini nakuja tunakaa na wao. Nikaenda nikaingiliana na wale watu, nikaona sasa kwa sababu wote wanafanya kazi ya production na kufanya wengine wakiuza, nikasema kwa sababu niko na experience kidogo ya kuuza na nimesoma hii mambo ya kuuza kidogo, nijaribu kumarket hizi vitu nione kama naweza pata market. Nikaanza kuchukua kidogo kidogo kutengenezewa pale, nikienda kuuza, naenda nauza, nikaona hala kumbe iko na market hivyo. Nikaanza kuuza. Sasa wakati huo walikuwa wanauza curios tu pekee, wanauzia kwa curios na wazungu. Ndio nilienda nikapatana na nao watu wa graduation. Nikaona kumbe hata hizi vitu zinaweza uzwa kama kwa graduation. Nikatengeneza sasa messages za graduation, nikaanza kuuza kwa graduation na kwa hizi vitu zingine. Kuona zinanunuliwa na watu wakikuja graduation, nikasema wacha nijaribu kuuza hata kwa zikiwa kama gift kwa supermarket na gift shop. Sasa wakati huo nilikuja nikafungua workshop yangu, nikaenda hivyo, nikaajiri watu, tukaanza sasa kuifanya ikiwa biashara. Nika improve bado sasa kwa sababu tulikuwa tunafanya mambo ya gift pekee. Nikaona kwa sababu hii kazi nimejua mambo ya molding na kutoa hiyo casting na naweza kumold kitu mpaka ikue. Nikaanza kumold statues, nikaanza kumold statues hizi za kanisa, nikaanza kumold picha kama animals, nikiuza sasa nikizifanya siwe kama trophies. Hapo sasa ndio ikawa biashara na nikawa naendelea hivyo. Nilianza sasa wakati niliendelea kutengeneza hizo, nikaanza kumold nazo za kanisa pia, sikapata market, nikaona watu wa kanisa nao wana si appreciate. Basically nachukua kazi yote ya kanisa, kuweka vioo, kuweka picha, kuweka statues zote zile wanataka na wawekea. Na imekuwa na impact kubwa sana kwa sababu imebadilisha my life sana. Vitu zile zote niko nazo nimetoa kwa hiyo kazi. Watoto wameweza kusoma, nimeweza kukaa Nairobi, nimeweza kujenga pia. Na sio mimi pekee, niko na watu nimeajiri. Vile vile hiyo kazi wanakulia, wanakunywa hapo, familia, wako na familia, vile vile wao watu na inawasimamia. Challenges mingi sasa ni kama unaona hizi vitu zote tunatumia chemicals na vitu zote zinatoka nje. So kuna wakati inafika unakuta zile chemicals zimepotea. Namba 2, unakuta wakati mwingine zile chemicals kama saa hii imekuja price imekuwa double kwa sababu ya taxes na nini na nini. Na watu pale kwa market, tuseme kama kwa supermarket pale ulikuwa unauza kitu na a certain price. Unajua kabla uende upandizi, increase ile price, utakuta umeenda hasara. So iko na charges mingi sana. Kama saa hii kumefungwa, unaona economy ikianguka ya Kenya, kama ya country hivi, unajua hizi vitu ni kama magift sana. Watu wengi hawatanunua. So biashara unakuta inaenda chini wakati economy iko chini mahali, hata sisi tunaifiru hata zaidi kwa sababu vitu zetu zina depend, watu wananunua na ile pesa inabaki. Na wakati kuna ma occasion kama saa hii kumefungwa wakati wa corona ama hakuna occasions za kwenda makanisa, watu wale wananunua ma gift, hakuna watu wa kununua kwa sababu hizo vitu zinatakikana na occasion fulani. Future dreams nataka, kwa sababu unaona kila kitu saa hii inaenda sasa unaona vitu mingi tunafanya manual, although tumejaribu kuimprove vitu zingine tunatumia kama machine kidogo kidogo zile za manual tu. Sasa nataka ile plan iko, nataka ni kukiwezekana nilete machine ya kumold, ni import machine ya kumold, niwe na mold vitu kubwa. Sasa badala ya kwenda pale China kutafuta vitu hizi kama ni vitu hizo zimemoldiwa, Iwe kama industry kubwa inaweza produce vitu mingi na pia inaweza produce vitu mingi kwa siku. Unaona? Na kutafuta market pia nje zaidi, kwa sababu pia tunaenda nje, tunaenda nje kutafuta market, tuko na market Uganda, tuko na market TZ, tuko na market mpaka Rwanda. So hiyo market yote tujaribu kuisustain na tujaribu kuinua ndio ikue kubwa kabisa, ndio ikue kama industry iweze kusimamia watu wengi.